Ndani ya ndoa lazima ipatikane utulivu. Ikikosekana utulivu, malengo ya ndoa imepotea. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia baina ya mtu na mke wake mawadda, mapenzi, wa rahma, na kuhurumiana. Wakati mwingine unapotaka kumtolea ukali, unapotaka kumtolea maneno mabaya, kumbuka kwamba kuna huruma hapa. Huyu ni mama ya watoto wako, alikubali wewe wakati wewe labda ulikuwa huna kitu, na kuna wanaume wengine ambao walikuja akawakataa. Leo unakuja unamdhalilisha mbele ya watu. Kuna mmoja anamwambia mke wake, mimi mwanzo nikikuacha wewe nani atakuoa wewe? Wewe umekwisha. Leo anamdhalilisha mama ya watoto wake. Na wakati ule alipokuja kuposa alimwambia, usiponikubali, nisipomuoa huyu mwanamke mimi sitooa milele. Leo ameshazaa naye, maumbile yake yamebadilika, anamuona kwamba huyu ni takataka mbele yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusikimbilie mambo ya talaka. Kila mara inapotokea tofauti katika nyumba zetu, kuna mashehe, kuna wanazuoni, kuna wazee, tuwaite hao wazee waingilie kati. Tusimpe nafasi sheitan akazivunja nyumba zetu. Wewe unanyamazia matatizo yako na mke wako, wala husemi wala umwambii mtu, unampa sheitan nafasi. Usinyamazie hayo. Unapoona imetokea tofauti na hii tofauti imefika mahali sasa mimi na mke wangu hatuzungumzi, hatusemi, waite wazee, wazee waite mashehe wenye hikma, waingilie kati haya mambo, yasuluhishe. Tena wayasuluhishe kwa maana ya kwamba wataje ile makosa ambayo ipo. Si leo wanakuja watu wanasuluhisha mambo juu juu tu, wanasema basi jamani, tusameheane yaliyopita, tuyagange yajayo, yamepita hayo, yameshapita. Haiendi hivyo. Ule mwanamke apewe nafasi ya dakika 10 ajieleze makosa iko wapi ambaye anaona kwa mume wake, na mwanamume naye apate kujitetea, apewe dakika 10 nyingine, apewe dakika 5 huyu mwanamke, apewe dakika 5 huyu.